Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumamosi, wiki ya 33 ya kipindi cha kawaida cha mwaka, na masomo yetu tunasoma kutoka ule mwaka ule wa kwanza. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha kwanza cha Wamakabayo, sura ile ya 6 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 13. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka, sura ile ya 20 mstari wa 27 hadi ule wa 40. Baada ya kuyasoma masomo hayo, ni kukaribishe usafiri nami katika tafakari hii iliyobebwa na maneno haya kutoka injili yetu ya leo, yaani mwinjili Luka ile sura ya 20 mstari ule wa 34 hadi ule wa 35. Na maneno haya yanasema hivi: Wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi. Katika injili ya leo, yaani mwinjili Luka ile sura 20 mstari ule 27 hadi 40, anawatoa wasiwasi wale waliomuuliza juu ya nani hasa atakayekuwa mume baada ya maisha haya ya duniani, ikiwa mwanamke huyo aliolewa na kurithiwa na ndugu saba wa familia moja. Yesu anawajibu na kuambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu hawaoi wala hawaolewi. Injili Luka sura 20 mstari wa 34 hadi 35. Tukiwa hapa duniani ni wakati wa kuyafanya yote katika wema na haki. Hivyo kesho yetu ni matokeo ya leo yetu. Mahitaji yetu tuwapo hapa ulimwenguni ni tofauti na mahitaji yetu tukiwa mbinguni kwenye uzima wa milele. Hivyo walioko huko kwenye uzima wa milele wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Injili Luka sura 20 mstari wa 36. Kwa sababu hiyo mahitaji ya kimwili hayana nafasi tena, kwani tutakuwa na miili iliyotukuka na kutakatifuzwa, yaani miili ya ufufuko. Ukweli huu unathibitisha kwamba Mungu wetu si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, kwa kuwa wote huishi kwake. Mwinjili Luka ile sura 20 mstari wa 38. Ndugu yangu, kesho yako katika mikono salama ya Mungu inategemea leo yako katika mikono ya Mungu iliyo salama. Hivyo mfuate Bwana ungali hai, kwani anapatikana. Narudia, hivyo mtafute Bwana ungali hai, kwani anapatikana. Tumsifu Yesu Kristo. Kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Mithali ile 21 mstari ule wa 3. Tuombe. E Yesu, na yangu yote nikumbushe kuwa maisha ni jaribu, na katika jaribu hilo kamwe nisikuasi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumamosi njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.